Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni watukufu, kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake juu yetu kwa kutuwafikisha kuweza kufuatilia na kusoma herufi hizi kwa lengo mahsusi ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua Qur'ani. Almuhimu kwamba tujue Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alimwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia tusome, basi kuna lengo hapo Mungu amelikusudia la kwamba watu wajitambue, na kusoma ndio kitu pekee kinachomfanya mwanadamu aweze kujitambua na kutambua haki zake na haki za muumba wake. Kwa almuhimu, tumeanza katika hatua ya chini kabisa ya kujifundisha Qur'ani kwa kutumia kuzijua herufi kwanza kabla ya kuingia katika kuziunganisha herufi. Na leo tuna kipindi chetu cha tatu, kama wale ambao wanafuatilia vizuri kipindi hiki, ya kwamba leo tutakwenda kuzisoma tena herufi saba ambazo itakuwa ni unganishi katika zile herufi tulizosoma vipindi viwili vilivyopita. Kwa inshallah naomba tuende pamoja na leo herufi zetu ambazo tutakwenda kuzisoma naziandika hapa, kisha tutazisoma moja moja kama kawaida yetu inshallah. Herufi tutakayoandika leo ni huruf ta. Ta. Hii inatamkwa ta. Ta kama tunavyoiona hapo. Herufi inayofuata ni dha. Ukiangalia hizi herufi umbile ni moja. Herufi hizi mbili umbile lake ni moja, lakini tofauti hii ta na hii dha, kwa maana ya kwamba hii ina nukta, hii haina nukta. Kwa hiyo ta na hii ni dha. Dha maana yake unatakiwa ulimi uwe utoe nje, ubane kwenye meno. Dha, dha, dha ndio namna ya kutamkwa herufi ya dha. Baada ya herufi hiyo tutaandika herufi ain. Kama tunavyoziona hizi herufi tunazijaribu kuziandika kwa ukubwa ili upate kuziona vizuri na uzifuatilie. Hii herufi inatamkwa ain. Ain. Ain, maana yake unaitamka katika koo. Ain. Na herufi inayofuata ni ghain. Utakuta hizi herufi mbili zinafanana maumbile, lakini tofauti ya kwamba hii haina nukta, hii ina nukta moja juu. Kwa hiyo hapa hii inatamkwa gha, ghain, ghain. Hii ain na hii hapa inatamkwa ghain, ghain, yani kunakuwa na mkwaruzo katika koo, tofauti na hii ain, ile ghain. Hii ni ghain tunavyoona hapa. Herufi inayofuata ni fa. Fa kama tunavyoiona hapa ina nukta moja juu, ina nukta moja juu. Kwa hii inatamkwa fa, fa. Na herufi inayofuata ni qaf. Hii na hii utakuta maumbile zinafanana, hii na hii maumbile zinafanana, lakini fa ina nukta moja juu, qaf ina nukta mbili kama tunavyoona. Kwa hiyo tukifuatilia tutaona kwamba hizi herufi zina tabia za kufanana, lakini tofauti hizi nukta zinatofautisha kati ya fa na qaf, nukta mbili, qaf, qaf. Lakini mwisho katika herufi zetu za leo tulizokusudia kuzisoma, tutamalizia na herufi ya mwisho ambayo ni Kaf kama ilivyo hapa. Hii ni kaf. Kaf tofauti na qaf. Qaf unaitoa katika koo ndani, lakini kaf unaitoa juu katika koo, maana yake inakuwa ni juu ya koo, lakini qaf unaitoa ndani kabisa katika koo. Hii tofauti ya qaf na kaf. Qaf na kaf, kaf ndogo, hii qaf kubwa, hii kaf ndogo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, tufuatilie vizuri kuzitambua herufi hizi, na baada ya kuzisoma tutazirejea tena. Ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, qaf, kaf, kaf. Sasa tutakwenda kuzitia haraka ambayo tumesema tunatumia haraka yetu ya fatha, na fatha hii tumesema inakaa juu ya herufi. Kwa hiyo tutakapoandika hapa juu herufi ya fatha, sasa tutasema baada ya kusema tutasema twa. Twa inatamkwa twa, na hii tutakapoweka fatha inatamkwa dha, dha. Na hii tutakapoweka fatha inatamkwa a, a. Na hii tutakapoweka fatha inatamkwa gha, gha. Na hii tutakapoweka fatha ambayo iko juu inatamkwa fa, fa. Na hii tutakapoweka fatha inatamkwa qa, qa, qa katika koo. Na hii tutakapoweka fatha inatamkwa ka, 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 ambayo hii qa na hii ka, hii qa na hii ka. Kwa hiyo tutakuta hapa sasa herufi zetu saba leo tumekushazitia na fatha, ambayo tumesema fatha inakaa juu ya herufi kama tulivyoandika hii fatha ambayo ndio tunaikuta iko juu ya herufi. Kwa hiyo herufi itaisoma twa, dha, a, gha, fa, qa, ka. Hizi ndio herufi zetu za leo katika kipindi chetu hiki, na insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie atuwafikishe tuweze kuzifuatilia, na atuwafikishe tuzijue, na atuwafikishe Mungu katika malengo yetu ya kuifikia kuisoma Qur'ani insha Allah biidhnillahil karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.